SERIKALI ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema uwanja wa ndege wa Kigunda uliopo Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja tayari umeshaanza kutumika kwa ajili ya kushusha na kupakia abiria kwa kutumia usafiri wa ndege za ndani, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha huduma ya usafirishaji nchini.
Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amour Hamil Bakari mbele ya vyombo vya habari katika uzinduzi rasmi wa utoaji huduma za usafiri wa anga katika uwanja wa ndege wa Kigunda mkoa wa Kaskazini Unguja. Amour amesema awali uwanja huo ulisitishwa huduma za usafiri wa abiria kutokana na kutokamilika kwa baadhi ya huduma muhimu, ambapo kwa sasa kuanza kwa safari za ndege za abiria kutarahisisha usafirishaji wa wananchi na wageni wengi waliopo katika ukanda huo.
Dhamira yetu hasa tunataka uwanja huu uwe mkubwa ambao utakaoweza kubeba ndege kubwa zaidi ya hii ambayo imetua leo hapa. Na mipango yetu ya baadaye hata zile ndege kama Airbus 200 nazo pia au Bombardier ziweze kuwa zinatua hapa katika kiwanja cha Kigunda. Sasa bado kama wizara tutahitaji mashirikiano ya serikali ya mkoa na wilaya Kaskazini A katika kuhakikisha kwamba tunaifikia dhamira hii ya serikali ambayo inalenga zaidi katika kuinua uchumi wa nchi hii, ambapo tunatarajia wageni wengi wataweza kuja sasa kwa kutumia usafiri wa ndege, na pengine itapelekea pia kupunguza msongamano wa magari ambayo yanaleta utalii katika ukanda huu wa kaskazini ya Unguja.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo Ayub Mohamed Mahmud amesema serikali ya mkoa ipo tayari kutoa kila ushirikiano unaohitajika ili kuhakikisha uwanja huo unatoa huduma bora na salama, sambamba na kuwaomba wawekezaji kutumia fursa ya uwekezaji ili kuleta tija kwao na taifa kwa ujumla.
Kurudishwa kwa huduma hizi kunafungua upya fursa za safari kwa wageni na wenyeji wanaotoka mkoa wa Kaskazini Unguja kuelekea mahali kwengine ndani ya Tanzania. Na nimesema ndani ya Tanzania kwa sababu ya ukubwa wa kiwanja katika hali ya sasa. Kwa hiyo kwetu jambo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa kweli litaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Maana yake ni kwamba kuna fursa kubwa sana ya uwekezaji kwenye eneo hili, fursa ambayo ikitumiwa vizuri, na nitumie nafasi hiyo kuwaalika wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye kiwanja hichi, kwa sababu wakiwekeza kwenye kiwanja hiki maana yake ni kwamba wana uhakika wa huduma au wateja wa kuwahudumia katika kiwanja hiki.
Naye rubani wa ndege ya kampuni ya Safari Plus Rusingu Mvungi ameridhishwa na hali ya uwanja huo, jambo ambalo litapelekea wageni wengi kuutumia uwanja huo kwa safari zao za ndani.
Tumekuja vizuri kutoka Dar es Salaam, ni mara ya kwanza kufika hapa. Uwanja unaonekana vizuri tokea mbali. Tukafika tukakagua uwanja kabla ya kutua, tumeona uko sawa sawa, tukaweza kutua vizuri bila shida yoyote. Uwanja kweli unakidhi kwa mahitaji ya huduma ya awali kama nilivyozungumza. Tunaamini kama alivyosema mheshimiwa hapa, hapo baadaye kiwanja kitaboreshwa, itakuwa wanamaliza upande wa lami ambao haujamalizika bado, kuweza kuruhusu ndege kubwa zaidi kuweza kufika na kuweza kuleta watu wengi kwa wingi zaidi. Lakini kwa sasa uwanja ni mzuri, unatosheleza kabisa kwa mahitaji hapa ya awali.
Ndege ya Safari Plus iliondoka na abiria katika uwanja huo kuelekea uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe kuwa uwanja wa Kigunda ulizinduliwa rasmi mapema Januari 2020 na naibu spika wa Baraza la Wawakilishi mgeni Hassan Juma.